Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. E bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, wameweza kushuhudia wakiendelea kuwa na ubora wao mkubwa zaidi katika eneo la kuweza kuzitafuta alama tatu muhimu katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Pia wanaendelea vyema kabisa kwenye kujiandaa na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya robo finali ndio inayofuata dhidi ya Rivers United kutoka kule nchini Nigeria. Sasa unafahamu kwamba baada ya Young African kuweza kupoteza kwa kichapo cha mabao 2-0 katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao uliweza kukutanisha wawili hao miamba kutoka Tanzania, Simba na Yanga. Sasa unafahamu kabisa sasa hivi kuna sakata ambalo linaendelea kati ya msemaji wa klabu ya Young African pamoja na mhamasishaji wa klabu hiyo. Hapa nazungumzia MANARA pamoja na Ally Kamwe. Wameweza kuingia katika mgongano mzito kwelikweli ambao umeweza kuzua mambo mengi kwelikweli. Sasa unafahamu issue hiyo ilikuwa hivi, unaambiwa kabla ya mechi afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe alisema Jumapili hakuna dabi bali ni siku ya kitaifa ya kumkanda mnyama, lakini pia akasema tunataka tufunge Simba ili Wydad wajue panapovuja na wakija Dar wamalize mechi hapa hapa Bongo. Baada ya mechi kuisha, afisa mhamasishaji wao Haji Manara akaongea kwa kumjibu Ally Kamwe kuwa next time lazima muheshimu mpinzani wako, huwezi kumdharau kuzani kama unacheza na Yanga Princess au Simba Queens. MANARA akasisitiza kuwa Simba ni klabu kubwa na sio kwa kuwabeza. Mimi kabla ya mechi huwa siongei sana, naweka akiba, ila tukishinda ndio naongea sana. Sasa wewe unaongea hadi unamaliza maneno alafu unafungwa, kisha unaulizwa unachojibu. Wawili hao Ally Kamwe na MANARA ugomvi wao wa muda, lakini leo umefufuka na kurushiana maneno, kisha wote kila moja amemblock mwenzio huko Instagram. Kweli ni kwamba Yanga waliifunga Simba mara kwa mara, lakini ligi ndo ikawafanya kuwa Simba ni kibonde wao, wakasahau mpira una matokeo ya kikatili sana, na haya ndio madhara yake. Sasa taarifa hii sasa hivi ndio ina trend sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Bwana Haji Sunday Manara pamoja na Ally Kamwe. Ikumbuke kwamba Ally Kamwe na MANARA kuingia katika mzozo sio mara ya kwanza. Kuna kipindi waliwahi kuwa katika mtafaruku ambao mwisho wa siku wakaweza kuombana msamaha na yote yakaweza kuisha. Ikumbuke kwamba hata kipindi kile Bwana Haji Sunday Manara yupo Wekundu wa Msimbazi akihudumu kama msemaji wa klabu ya Simba na Ally Kamwe akihudumu pale katika kituo cha Azam TV akiwa kama mchambuzi. Hawakuwahi katika kuwa katika mazungumzo ambayo yalikuwa mazungumzo mazuri, ambapo unashuhudia kwamba hakukuwahi kuona hata picha ambayo MANARA akiwa pamoja na Ally Kamwe. Hivyo basi unaambiwa baada ya kuweza kutoka kwa Ally Kamwe ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kwa nafasi ya msemaji wa klabu ya Young African, unaambiwa mambo yakaanza kubadilika, wakaanza sasa kuvimbiana pale, ndipo hapo ambapo unaambiwa ugomvi wao ulipoweza kuanzia. Sasa nini ambacho kinachofuata ikiwa Yanga wanahitaji kuwa na muunganiko thabiti kuelekea katika mchezo muhimu, huku wao wakionyesha vita ya waziwazi nje kabisa? Je, hii ni nafasi kwa mpinzani wa klabu ya Yanga, hapa nazungumzia Rivers United, kuweza kutumia kama madhaifu ya viongozi kama hawa, kwa sababu unapozungumzia msemaji Na mhamasishaji ni watu wakubwa kabisa ndani ya klabu. Panapotokea mgogoro lazima kuweze kuwa na jambo la haraka la kuweza kusuluhisha ili kuwa na umoja kuelekea katika michuano hiyo. Tusubiri kuweza kusikia tamko la Yanga.